Mahakamani Beatrice Wangari, mshukiwa mkuu anayehusishwa na kifo cha afisa wa hospitali ya Nairobi Daktari Job Obwaka, amefikishwa katika mahakama ya Kibra chini ya ulinzi wa maafisa wa upelelezi wa DCI. Mahakama imeamuru Wangari azuiliwe kwa siku 10 katika kituo cha polisi cha Kilimani ili kuruhusu idara ya upelelezi DCI kukamilisha uchunguzi wa kesi hiyo. Akifika mbele ya hakimu Barbara Akinyi, upande wa washtakiwa uliomba Wangari azuiliwe kwa siku 14, ukisema wachunguzi wanahitaji muda zaidi kukamilisha vipengele muhimu vya uchunguzi. Upande wa mashtaka ulieleza mahakama kuwa upasuaji wa maiti bado haujafanyika, huku sampuli zilizokusanywa eneo la tukio tayari zikipelekwa kwa mchambuzi wa serikali kwa uchunguzi wa sumu. Kesi hiyo itatajwa tarehe 18 Mei mwaka 2026.
Subsequently, a mental assessment examination.
Counsel, proceed from postmortem.
Yes, a postmortem. We have also sent samples for toxicology. Your Honor, somebody is interfering from your end.
Send samples to.
Somebody is interfering from your end, Your Honor.
Just a minute. Sorry about that. Send samples to.
Samples for toxicology examination at the government chemist. And depending on the results of the two examinations, then possibly a mental assessment. Your Honor, of most importance is that the circumstances surrounding the incident have taken a public interest turn, and we do feel that if the respondent is released this early, she may be in danger herself.
Yes.
So apart from the fact that we need her for
Sorry, you're too fast for me.
purposes. Yes, Your Honor?
The circumstances surrounding the incidents have taken a public interest. Proceed.
Yes, and as a result of that, we feel or we fear that her life may be in danger if she were to be released this early in the investigations. We also would be requiring her physical presence.
Counsel, I'm recording. You're too fast for me. Proceed from in danger.
Yes, we believe that her life is in danger if she is to be released this early into the investigations.